Nikikosea nawaambia, lakini sioni sababu. Nilimuuliza mtu mmoja katika wanafunzi wangu mie pale darasani kwangu, wewe unayemuona wewe katika hizi taasisi ambayo yuko vizuri 100 kwa 100 nani? Mie mwenzenu hizi taasisi zote nazijua hivyo. Taasisi gani unaona iko 100 kwa 100 vizuri nani? Alitaja taasisi moja, nikamwambia sio, mimi nina ushahidi, umenitokea mimi mwenyewe, 1 2 3, taasisi hiyo naijua. Tuendelee kwa sababu sio vizuri. Mansatara muslima, tustiriane. Kwanza kuna vitu vinakuwa ni vya Uislamu moja kwa moja, lakini kuna vitu vingine vinachanganyika sehemu mbili. Inaweza ikawa ni kwa ajili ya Uislamu, lakini pia na maslahi. Kwa mfano swala, huwa mfano huu napenda sana kuutoa. Swala huwezi kuona kuna mwenyekiti wala mweka hazina wa swala, lakini kwenye zaka yupo mwenyekiti, katibu, kwa sababu kuna hela. Na hapa kwa sababu kuna vikapu vinatembea, mtaniwia radhi, utaona kuna katibu hapa, kuna mwenyekiti hapa, na inawezekana vyeo vyote anavyo mtu mmoja, sema nyinyi mnaleta fujo, basi peke yangu kila kitu, lolote linaweza likawa. Kwa sababu gani? Pia kuna kikapu, kuna kamati ya hija, kuna mwenyekiti na katibu. Kwa sababu gani? Kuna hela. Nani mwenyekiti wa funga? Nisaidieni, msikiti huu, mwenyekiti wa msikiti huu kwa ajili ya funga nani? Kwenye funga hamna hela, tuwezi kuweka mwenyekiti. Sasa lazima ifike wakati tugundue kuna mambo mengine sisi tunagombana, twadhani kwamba twagombania dini, kumbe wenzetu wanagombania dili, kwa sababu ni herufi ya mwisho tu, lam na nuni, anaweka tu sakin taslam, din din. Wewe hujajua ile ya mwisho kasimamaje, ni din au ni deal? Mtu anakuja anaweka ungo, alafu yeye anakaa juu pale, anasema Waislamu tupambane kuupigania Uislamu. Mnaushika ule ungo, mnanyanyua, mnaamini mnanyanyua nini? Uislamu. Baada ya miaka 4 Uislamu uko vile vile, kanyanyuka yeye. Ana gari 4. Mnashangaa, huyu si alikuwa anatuambia tunyanyue Uislamu, kumbe yeye alikuwa juu ya kile chombo mlichonyanyua. Sio, mnanielewa? Ndio somo gadi. Sasa isifike wakati Waislamu tukazipa nafasi jadhba za nafsi, tukavunja umoja wetu. Wallahi nataka kuwaambia, akikamatwa mtu mmoja hapa nje Muislamu, tukaamini kuna jambo limetokea lakini yeye hana kosa, Waislamu wote wapa kwa kuwa kweli hana kosa, tukaungana, yule haendi kokote, bila ya kumpiga askari, bila ya kumtukana, bila ya kufanya chochote, haondoki mtu. Na wapa mfano, mimi umenitokea kisa original. Natoka na kwenda msikitini kwetu swala ya alasiri. Kuna kijana wa bodaboda, sijui, lakini inaonekana wale walikuwa wanafundishana, wamebebana vijana wawili, wamekwenda wamekutana na wale watu, kama upo, kama umu namo mupo, musikie maneno haya, mnaitwa Tigo. Sikusudii hii wala ile, Tigo na kusudia wale wanavaa nguo kama kijani kijani hivi, eh? Wanatoka spidi, wanawakimbiza, wanakata kona, breki zikakataa, wakaingia katika msingi, wakajipiga wale vijana. Inaonekana waliumia, lakini walikimbia kwenye kichochoro, pikipiki wakaiacha. Mimi naliona lile tukio na kwenda msikitini sala ya alasiri. Askari walikuwa hawa wawili, baadaye wakaja wengine. Nikawaambia nyinyi ndiyo mliosababisha haya. Nakumbuka mwishoni wa kipindi cha Mzee Jakaya, nikawaambia ninyi ndiyo mliosababisha haya, na wangekufa nyinyi msingetuambia samahani. Hebu niambieni, sheria ya nchi hii inaruhusu kumfukuza hivi mtu? Utaratibu ndio upo hivi? Wakasogea vijana, katika hao mmoja namuona yupo hapa katika waliosogea, wakawa wanasema hivyo hivyo kweli. Mmoja yupo hapa nishamuona, sio askari, katika wale vijana. Wale askari wakasema wewe ndio unachongea, tunakushika. Wallahi waliogopa, wakaomba radhi. Wale wote wakafika wakavamia pale, haondoki, huyu ndio shehe wetu, kasema ukweli.
Haiwezekani mmoja anakaa akafika mwenyekiti au mtakuwa muondoki, huyo ndio shehe wao huku, wanamkubali wote, wakaomba samani wakaondoka, mimi nadunda kama kawa. Inajua kuna wakati mwingine mtu unaogopa hata kama haki yako, haki ya kwako, wala usitukane. Yani sisi Waislamu tunapokosea tunashindwa kushika katika mstari sahihi. Wataalamu wa adabu wanasema man akhtaa at-tariqa dhalla, mwenye kukosea njia ya kule endako lazima apotee. Wewe unaenda Bunju unaelekea huku, si utatokea Kibuza? Bunja bamkwe huku, wewe unaenda huku Ubungo huyo, unatoboa Buguruni, wapi baba? Bunju ndio huko. Sasa Waislamu hata kama tunasema kuna mambo hayako sawa, njia ya kutetea haki zetu tunazikosa. Tunadhani kuitukana serikali. We unataka kupambana na serikali, muna nini? Hebu niambieni wewe, nyinyi mna nini? Muna mawe mkononi. Wenzenu wana mizinga, nyinyi mna mawe. Takibiri barabarani na mawe. Mshindo bu unakimbilia msikitini chooni, takibiri unanawa. Toka, si takibiri, toka nje. Haya tukisema watu wanasema wanafiki. Tatizo nini? Tumeshindwa kujipanga. Muda mwingine Muislamu neno lake tu akilisema limetoka moyoni likawa lina ushirika, linasumbua vichwa vya watu. Nawapa mfano ambao Imamu Shafi'i kautoa. Waislamu sasa tatizo lake hawa watu wa media hawa wataweka vibaya maneno yenyewe. Wataedit. Yaani tusiwe kama mbwa, tuwe kama simba. Ndio mfano uliotoa Imamu Shafi. Usielewe vibaya, sikiliza vizuri. Pamoja na kuwa somo ghadi, maana yake mnasema somo kali, ndio somo ghadi. Tusiwe kama mbwa, tuwe kama nani? Kama mbwa vipi? Imamu anasema ama tara anna al-usda tukhsha wa hiya samita wal karbu yurma wa huwa nabahun. Anasema hebu chukua picha mwenye huwezi kuona simba. Mtu anayetembea porini anatembea simba hata hajaunguruma, lakini anatembea na wasiwasi, huyu jamaa yupo humu. Lakini mbwa anapiga kelele huku anapigwa mawe, wu mawe, wu mawe. Sasa wakati mwingine si tunaongea bila mpango, ndio tunazidi kukamuliwa, sema hao wamezoea kupiga kelele au kama mbwa. Sasa tusifikie hivyo Waislamu, inaumiza, inasikitisha. Tumuogope Mwenyezi Mungu mabwana, tukiondoka tukafa, kizazi chetu tunakiacha na Uislamu wa namna gani? Hilo tulifikirie. Leo tunaangalia maslahi yetu na mipango yetu. Tukiondoka katika dunia, watoto zetu, wapwa zetu, wajukuu zetu, tunawaachia Uislamu uliokosa nidhamu, Uislamu wenye nidhamu. Alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Hizi mishemishe zenu za dunia ndizo zilizowafunika na kuwashughulisha, lakini mwisho wake mtakaputiwa makaburi ndio utajua